Mke wangu,
Be.
maisha yetu sisi binadamu ni mafupi sana, na ingekuwa tunaifahamu kesho yetu, basi kuna mambo tusingeweza kuyafanya kabisa hapa duniani. Tusingekuwa tunakaa na kuwaza kuhusu kujenga nyumba nzuri, tusingekuwa kukaa na kuwaza kuhusu kumiliki magari mazuri, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea fumbo kubwa sana kwenye maisha yetu sisi binadamu.
Ni kweli mume wangu unachokiongea. Wanasema dunia adaa, na kweli dunia hii ni adaa, kwa sababu dunia ina mambo mengi, ina vishawishi vingi. Kama usipokuwa makini, basi unaweza ukapotea kweli.
Ni kweli mke wangu, unaweza ukawa unaishi na mtu kwa kumpenda, kushirikiana naye, lakini kuna siku anakuja kuondoka mbele ya uso wako ukashindwa kuamini. Mke wangu, ndugu yake na Subira amefariki.
Unamwongelea Ali?
Ndiyo.
Ah, maskini kijana wa watu.
Sasa hapo ndipo Mwenyezi Mungu amejipambanua kwetu sisi binadamu. Ndiyo sehemu pekee Mwenyezi Mungu anaonyesha ukuu wake, kuwa tunaweza tukaishi, lakini maisha yetu ni mafupi sana.
Hivi unajua kama masiara, yani kama siamini. Ah, kweli mume wangu unachokiongea. Kwa sasa kuzika saa ngapi?
Mimi bado sijajua ratiba ya kuzika. Ndio maana sasa hivi nataka nifike msibani, nijue nini ambacho kinaendelea pale msibani. Mke wangu, sisi binadamu maisha yetu ni mafupi sana. Tusihangaike na hizi adaa za duniani. Hakuna jambo jema kwa Mwenyezi Mungu kama kumkumbuka yeye, kuswali sana, kutenda mema sana, kujiandalia kesho yetu. Tuachane na hizi anasa za dunia. Maisha yetu sisi ni mafupi kuliko tunavyofikiria. Unaona sasa, Mwenyezi Mungu anajionyesha kwetu kwa kupitia ndugu yetu Ali, mbele yake, nyuma yetu.
Subiri basi na mimi nimalizie kufua hapa, nije huko huko msibani. Sijui rafiki yangu Subira na hali gani sasa hivi maskini.
Ndio hivyo mke wangu, inabidi ufanye haraka kwa sababu yule ni mwanamke mwenzenu na hakuna kitu pekee anachohitaji kutoka kwenu kama faraja yenu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ngoja nimalizie.
Sawa, ngoja mimi nitangulie.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante na fua.
Dobi la asubuhi asubuhi. Karibu.
Hivi Dasakina unamjua yule mdada mrefu mrefu yule nani? Anaitwa nani ile? Subira.
Namfahamu mimi rafiki yangu.
Basi yule mdogo wake amefariki.
Hizo taarifa za msiba mimi ninazo kwa sababu mume wangu ametoka sasa hivi hapa. Hivyo hapa nilikuwa namalizia kufua nijiandae niende msibani.
Hivi ngoja kwanza nataka kujua. Kwani yule mtoto alikuwa anaumwa?
Kwenye swala la kuumwa, kaumwa kweli yule kijana. Maskini ya Mungu, kijana watu mdogo, Mwenyezi Mungu akampe kauli thabiti aendako.
Mungu tu amlaze mahali pema jamani. Basi fua tuondoke msibani. Ngoja nimalizie hapa. Mdogo kweli, sijui hata ana miaka mingapi huyo.
Ni sawa, lakini kupitia kifo cha ndugu yetu huyu Ali, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuwa sisi binadamu maisha yetu ni mafupi sana duniani, na ingekuwa tunaifahamu kesho yetu, basi tungejitahidi sana kuswali na kutenda mema. Shehe wangu.
Hilo unalolizungumza ni kweli. Mauti ni ukumbusho tosha kwamba hapa duniani hatuwezi kuishi milele. Mali zetu, majumba, magari na vitu vyote vya thamani, hivi vitu ambavyo tunavitumia tutaviacha hapa duniani.
Swala zetu, mambo yetu mema ndio yatakwenda kutuweka sisi katika mstari ambao ulionyooka.
Ni kweli shehe, na sisi binadamu tunaadaika sana na amali za duniani, tunamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Shehe, mimi nimehudhuria misiba mingi sana, misiba ya matajiri, misiba ya maskini, lakini sijawahi kushuhudia hata tajiri mmoja akizikwa japo na gari lake au hata pesa ambazo amezitafuta zikawekwa pembeni kwenye kaburi ambalo anahifadhiwa, zaidi ya kuzikwa na sanda ambayo haina thamani hata ya shilingi 50,000. Anastiliwa sehemu ambayo hata miguu mitano kwa kuhesabu haifiki. Hapo kuwa Mwenyezi Mungu unajidhihirisha kwamba sisi binadamu si chochote. Tusihangaike na hizi amali za dunia, tujitahidi kuswali, kutenda mema ili kuitengeneza kesho yetu, kutengeneza makao mazuri ahera, ili tuweze kuienjoy pepo ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndugu yangu, dunia inatudanganya, dunia inatuadaa, lakini kifo ndio kumbusho tosha kwa Mwenyezi Mungu yupo. Kama nilivyokuambia hapo awali, taratibu zote za maziko tutazimaliza hapa hapa nyumbani, ila kwenda kumuhifadhi tutamuhifadhi nyumbani Tanga. Pia nimezungumza na mashehe, wako njiani wanakuja, lakini sisi tunaweza kwenda ndani kuendelea na taratibu nyingine za kumwandaa ndugu yetu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi wenzangu?
Unaelekea wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea hapo.
Sasa sisi tunaenda msibani. Kwa naomba tuungane twende msibani. Hiyo safari yako utaenda muda mwingine.
Msibani.
Kwani wewe hujui kama kuna msiba?
Nilikuwa najua sema kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Huko utaenda baadaye, twende msibani kwanza.
Sawa.
Asalamu alaikum. Tangazo la kifo. Familia Ngayogoya inatangaza kifo cha ndugu yao Ali almaruf Ali Bonge. Msiba upo Mwasonga. Taratibu za maziko zitafanyika nyumbani kwa marehemu Ali Bonge hapo Mwasonga stendi. Upatapo taarifa hii, mtaarifu na mwezio. Asalamu alaikum. Tangazo la kifo. Familia Ngayogoya inatangaza kifo cha ndugu yao Ali almaruf Ali Bonge. Msiba upo Mwasonga. Taratibu za maziko zitafanyika nyumbani kwa marehemu Ali Bonge hapo Mwasonga stendi. Upatapo taarifa hii, mtaarifu na mwezio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Da. Wanallahi. Ah, yule kijana ule ugonjwa umemuondoa. Da.
Sheikh Ali, eh?
Shehe Ali. Kwa Mungu amrehemu tu na dhambi zake, sisi tutazidi kumwombea.
Kikubwa kilikuwa nini shehe kinachomsumbua Sheikh Ali?
Alikuwa na matatizo yake, alikuwa anaumwa, anasumbuliwa sana na ugonjwa. Kwa hiyo sikujua sana kilichokuwa kinamuumiza, lakini alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa kuhusu masuala ya mazishi?
Daya, hapa inabidi tufike msibani kwanza tuangalie ratiba ipo vipi, ndio mambo mengine yaendelee, kwa sababu pale kuna ndugu.
Tujue wanapanga vipi, sisi tutakuwa nao pamoja.
Sawa sawa.
Sijajua nifunge mlango ili tuelekee.
Hamna shida, itabidi tuende tu tukasikilize ratiba za mazishi.
Nisubiri nifunge mlango.
Pole. Pole sana Subira.
Mdogo wangu ameniacha mwenzenu, nimebaki mwenyewe Sakina mimi.
Subira, huu sio muda wa kulia, kwa sababu unavolia sasa unamuumiza yeye. Hapa sasa hivi ni muda wa kukaa kumwombea dua Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na ampunguzie adhabu pia. Najua inauma, tena inauma kweli.
Sijui kama nitaweza mwenzenu. Jamani, msiba usikie tu kwa mwenzio.
Nyamaza. Ndio inauma Subira, nyamaza.
Nilizoea mdogo wangu nikirudi namuona, nikitoka namuacha mie. Leo ndo ameniacha kabisa jamani. Oi.
Pole Subira. Usijali, sisi ni familia.
Oh, mdogo wangu.
Tupo pamoja.
Sio kama siwezi, najitahidi nashindwa. Oi.
Jitahidi.
Pole, usilie.
Jikaze dada, hii ni yetu sote. Cha msingi ni kuombea dua tu.
Nyie mnasema tu jamani, lakini ni ngumu. Alikaniacha mimi.
Jikaze dada, hii ni njia yetu sote. Cha msingi ni kumwombea dua tu.
Kweli kabisa dada, usilie, hivyo utaumia.
Usijali, tupo pamoja.
Oh, tulikuwa wawili kama macho, nimebaki mwenyewe. Mdogo wangu wewe, niambie basi kama unaondoka.
Subira, unamkufuru Mungu, wewe ni Muislamu, usisahau hilo. Usiongee maneno kama hayo. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa unapoongea hivyo sana sana unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia yetu sote. Yeye katangulia na sisi tupo njiani. Kwa hiyo wewe, huu muda wa kumwombea dua sio muda wa kulia tena.
Sio kama siwezi Sakina mwenzio, lakini najaribu nashindwa mimi. Mimi naenda kuishije jamani, mdogo wangu kaniacha. We mama jamani.
Nasma, na wewe nani? Fanyeni, wekeni mazingira vizuri, vyombo mkachote na maji. Si unajua wataanza kuja watu hapa.
Oh.
Wekeni mazingira vizuri.
Sawa. Alimeniacha mdogo wangu, leo nimebaki mwenyewe mimi.
Usijali.
Asalamu alaikum Waislamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakina mama huko jamani, tunaomba tupunguze sauti za kulia, kwa sababu kama mkiendelea kulia inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alichokifanya amekikosea sana. Mimi ambaye nimesimama mbele yenu hapa sio kama nina elimu sana. Kuna mashehe wenzangu wamekaa wamenizidi elimu, lakini wameona si vibaya mimi nisimame mbele yenu nizungumze na Waislamu wenzangu. Waislamu wenzangu, tumekusanyika hapa kwa sababu ya jambo la umauti ambao umemkuta ndugu yetu Ali. Hii maana yake nini? Tunakumbushwa kwamba sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa duniani tunapita.
Hakuna mtu ambaye ataishi milele hapa duniani. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini linapotokea jambo kama hili, kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaingia kwenye majonzi, na wengine wanalia mpaka inafika hatua wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akifanya kitu huwa hafanyi makosa.
Takbir. Allahu Akbar.
Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zuri kwenye dunia kama kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi inafikia hatua tunatoka kabisa kwenye misingi ya Uislamu, tunaacha kuswali. Ukizingatia sasa hivi tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatukumbusha tuache matendo mabaya tufanye matendo mema. Ndio wakati wa kuswali sana. Lakini Waislamu hawalioni hilo. Unamkuta kijana wa Kiislamu ana nguvu, haumwi chochote, hana matatizo yoyote, lakini anashindwa kufunga. Hii maana yake nini? Tunauzalilisha Uislamu. Tunatakiwa tufunge Waislamu. Hujui ni lini Mwenyezi Mungu atakuja kukuchukua wewe. Mimi ninayezungumza hapa na nyinyi ambao mnaonisikiliza huko, sisi wote ni maiti.
Takbir. Allahu Akbar.
Sema ni maiti ambazo zinatembea. Mwenyezi Mungu akiamua saa yoyote, muda wowote, akiamua kukuita, huwezi kujizuia. Sasa je, Mwenyezi Mungu wakati anakuita anakukuta huko katika hali gani? Kuswali ni muda mchache sana. Lakini Muislamu yuko lazi bora akaangalie mpira ambao unachukua dakika 90 kuliko kuchukua dakika 5 kwenda kuswali. Waislamu, tunaupeleka wapi Uislamu? Sasa hivi hapa wote tuna majonzi. Kila mtu ambaye unamtazama nyuso yake imemshuka, anaogopa hichi ambacho kimetokea. Kwa nini sasa tusijiandalie kesho yetu? Unajua kabisa kuwa wewe utakufa, lakini unashindwa kutenda mambo mema. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuacha matendo mabaya. Sawa, iko miezi mingine ambayo Mwenyezi Mungu pia anatukumbusha tuache hayo mambo, lakini katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa toba, mwezi ambao wa kuhakikisha sasa unajisogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwa hichi ambacho kimejitokeza hapa sasa hivi hapa, kila mtu anatamani kwenda msikitini, kila mtu anatamani kutenda mema, lakini tukishamstiri Muislamu mwenzetu, kinachotokea kwa Waislamu ni kichekesho. Sasa basi, tunakumbushana tuachane na hizi amali za dunia, tujiandalie kesho yetu ahera, siku ambayo Mwenyezi Mungu tutakutana naye, atatuhifadhi kwenye pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa machache ambayo nimeyazungumza, mimi naamini kila mwenye masikio amesikia, na sio mimi tu, hata nyinyi tujaribu kuwakumbusha Waislamu wenzetu. Tukumbuke misingi ya Waislamu. Wakina dada tunajisahau sana. Mwanamke wa Kiislamu anajijua kabisa lazima ajistiri, lakini tukikutana na nyinyi mabarabarani, sisi mashehe tunatamani tuzibe uso wetu, tunashindwa kuwatazama. Wakina kaka, wakina baba tunajisahau. Unakuta kabisa kijana wa Kiislamu amevaa mlegezo katakei. Tunaupeleka wapi Uislamu?
Takbir. Allahu Akbar.
Tuzionye familia zetu, tukumbushane. Ukimuona Muislamu mwenzako anatoka nje ya Uislamu, mkumbushe. Mwenyezi Mungu atakupa swawabu zako. Hiyo ni moja ya Uislamu, kumkumbusha Muislamu mwenzako, utapata swawabu zako. Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi, Shehe Mustafa, twendeni tukauandae mwili wa ndugu yetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum. Sasa ndugu zangu, inabidi tufanye utaratibu wa kusafirisha mwili. Ilibidi tumpigie Babu Salu kwa sababu ile gari lake ni kubwa kidogo. Tunaweza tukaweka mwili na sisi wote tukaenea mle kwa niaba ya kusafirisha mwili. Kwa hiyo tufanye utaratibu wote tuweze kusafirisha. Sawa ndugu yangu.
Hilo uliloongea ndugu yangu ni kweli, kwa sababu ile gari ni kubwa kwa Waislamu wote ambao wanahitaji kwenda kumsindikiza ndugu yetu wale. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nafasi kwa upande wao. Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Basi hamna shida, inabidi umwite yule binti mjue mnafanyaje, afu utanijuza.
Sawa kaka, kwa sababu kuna ile hela ambayo tulichangisha kwa ajili ya chakula, mimi nafikiri itasaidia kwa ajili ya daku pamoja na futari, kwa sababu kama unavyoelewa tupo katika kipindi cha Ramadhani, kuna wengine wamefunga watahitaji futari pamoja na daku. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Basi hamna shida.
Asante kaka.
Inshallah.
Mimi nafikiri ulioniambia yote ni sawa, na tumejaribu kupiga hesabu, ile pesa itatosha kwa ajili ya chakula, futari pamoja na daku. Sasa mimi nikuachie wewe uongee na wamama wenzako ili muone taratibu gani mnafanya kuhusu swala zima la chakula.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na kuhusu swala la majamvi, kuna sehemu pale wanakodisha. Nahisi pale kidogo bei itakuwa afadhali.
Sawa, naomba usiniangushe.
Sawa, haina shida.